Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unako upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia wakizidi kung'ara kwa kila mchezo, toka mchezo wa kwanza wa awali mpaka mchezo wa sasa hivi. Umeweza kushuhudia raundi tano mfululizo wakiweza kuondoka na alama tatu, wakiweza kumaliza kwenye raundi hizi tano wakiongoza nafasi ya kwanza, wakiwa na alama zao 15, wakimwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club akiwa na alama zake tofauti ya alama 4 pale kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa maboresho kikosi cha klabu ya Young African umeweza kushuhudia yameweza kufanyika dirisha kubwa lililopita, ukiweza kushuhudia nyota kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African chini ya mdhamini mkuu unazungumzia GSM, amekuwa akiweza kumwaga mtonyo mwingi sana kwa ajili ya kukiboresha kikosi hicho, chini pia ya ufundi wa Dr. Nabi ambaye amekuwa akiweza kukiongoza kikosi vyema. Sasa upana wa kikosi cha Simba pia upana wa kikosi cha klabu ya Young African ni kumlazi, umeweza pia kuleta simanzi kwa wachezaji wengine, ukiweza kushuhudia namba imekuwa ni ngumu, hata wale ambao walitazamia kwamba watakuja kufanya makubwa, lakini mambo yamekuwa ni tofauti, hususan pia kwa mtu kama Elitieli Makambo, umeweza kushuhudia namba imekuwa ni ngumu kweli kweli. Saido Ntibazonkiza na mwingine ambaye leo hii inaambiwa kwamba klabu ya Young African imeweza kutamatanisha kile kinachoitwa kwamba ni mkataba wake kati ya klabu ya Young African pamoja na Nchimbi. Sasa taarifa kubwa iko hivi, unaambiwa kwamba rasmi kabisa klabu ya Young African imeweza kutua mzigo. Mkataba wa Ditram Nchimbi umefika kikomo na klabu ya Young African. Mshambuliaji wa Kitanzania anayekipiga katika klabu ya Yanga Ditram Nchimbi anaonekana nyota yake kufifia na kutoonesha makali yake zaidi katika msimu wa 2021-22, kama baadhi ya watu wakitegemea makubwa zaidi kwa mchezaji huyo, lakini mambo yamekwenda hola kweli kweli. Ditram Nchimbi ameshindwa kufanya vizuri baadhi ya nafasi ambazo anaaminiwa na kocha mkuu Nabi, anashindwa kufanya vizuri na inakuwa ni sababu kubwa ya yeye kuendelea kutopata na namba katika kikosi cha kwanza kabisa cha Yanga Sport. Hivyo ina maana inamfanya kuwa na mazingira magumu sana pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Na mchezaji huyo Ditram Nchimbi, mkataba wake wa kutumikia Yanga unafika kikomo Disemba 19 ya mwaka huu. Hivyo inasemekana kwamba ikiwa ni moja kati ya sababu ya kutoendelea kuweza kusalia katika kikosi cha klabu ya Young African. Baada ya dirisha dogo la usajili wa Januari utoweza kushuhudia nafasi ya Ditram Nchimbi. Ndio maana umeweza kumwona mwenyewe akijiweka pembeni mapema, kutojihusisha na kikosi cha Yanga, akaendelea kutafuta timu nyingine. We mwana Yanga, sasa nimekuja kwako bana, unadhani mwananchi Ditram Nchimbi aondoke au abaki? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.